Ambayo yule mtu ambaye hawezi akatembea, wewe ndio umekuwa mguu yake. Huyu mtu akiomba atakuombea ombi aina gani?
I tell you.
Yule mtu ambaye haoni, wewe ndio macho yake. Anataka kwenda mahali fulani, unamsaidia.
Yes.
Unapofanya hivyo unamsaidia Mungu. You are partnering with God. Na ndio baraka zake utakuta zinakufikia.
Yes.
So ndio maana tumeambiwa ya kwamba hapo kanisa kama hiyo, that is the true religion.
Yes.
Wow.
All right.
Yesu akasema ya kwamba the poor you will always have them with you.
Good.
Lakini unakuta ya kwamba we need also to discern na tujue exactly who is the poor that I need to help.
Oh, so si kila mtu.
Because usipokuwa na hiyo discernment, kuna wale tu watatake advantage.
Ndio. Aha.
Kuna mtu unakuta ya kwamba hako na uwezo ya kufanya kazi na akaweze kubarikiwa, lakini ameamua kuwa mvivu tu, ameamua tu kuwa pale tu anangoja msaada.
Ndio. Hataki kazi.
Maandiko inasema ya kwamba na asiyefanya kazi na asile.
Asile.
So we need also to discern huyu mtu, is he in a position to work? So if he is in a position to work, what can we do? Tumsaidie apate ajira, tumsaidie apate kazi, sio tu kumpatia msaada hivyo ilhali yeye anaweza akafanya kazi.
Ndio.
Tukirudi kwa Dorcas, unakuta kwamba ndiye alikuwa mjane, lakini hakukaa, alifanya kazi na mikono yake.
Ndio.
Na maandiko inasema nitabariki kazi ya mikono yako.
Ya mikono yako. Ehe, ehe.
So akafanya kazi ikabarikiwa. Then tunarudi kwa ile maandiko ya kwamba nitakubariki kusudi na wewe ukafanyike baraka kwa ajili ya wengine.
Ndio. Kwa mwingine.
So Dorcas unakuta ya kwamba anatimiza maandiko.
Yes.
Alifanya kazi lakini hakuchukua tu yote ati kwa sababu ni yake.
Ndio.
Akaamua ya kwamba kile ambacho Mungu amembariki nayo, wacha naye tena akafanyike baraka kwa ajili ya watu wengine wasiojiweza.
Yes. Yes.
Na ndio unakuta Job anasema ya kwamba he delivered the poor. Yule mtu ambaye hajiwezi kabisa, Job anasema mimi nitamtetea, mimi nitamsaidia.
Ndio. Yes.
Na anapomsaidia then Biblia inasema ya kwamba naye Mungu akambariki, Mungu akamkumbuka. Ukiendelea